الحمد لله أعظم للمتقين العاملين أجورهم وشرح بالهدى والخيرات صدورهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وفق عباده للطاعات وأعان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله خير من علم الأحكام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الهدى والإيمان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. يقول تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. كما ذكرنا في الآية، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucha Mungu wetu ni pamoja na kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa neema kubwa tulizozipata watu wa umma huu ni kuwa kiongozi wetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika mitume iliyo bora. Na hutuba yetu ya leo kwa taufiki yake Allah tutaona namna gani Waislamu tunapaswa kumsifu na kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, hutuba hii inakwenda sambamba na wakati tulionao, tukiwa tunabisha hodi taratibu kuingia katika mwezi ambao dunia ilipokea ugeni mtukufu, tukiwa tunaelekea katika mwezi ambao nuru ilizagazika kila mahala, na matunda ya ujio huo ni matunda ya Uislamu ambayo ndio dini pekee aliyoikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nuru hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kuingia kwake dunia ilibadilika, na mabadiliko ni kuingia nuru ya Uislamu na ustaarabu ambao uliotukuka. Ndugu Waislamu, akapewa dhamana mtume wetu ya kuitangaza dini hii, na kazi hiyo akaifanya kwa uadilifu na kwa haki. Na tarehe inatambua ya kwamba Rabiul Awwal, mwezi wa mfunguo sita ambao huenda tukauanza kesho ama kesho kutwa, ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Alizaliwa na mama mtukufu Bibi Amina binti Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhr bin Kilab, ambaye pia amezaliwa kupitia baba mtukufu Bwana Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab. Na kwa nasabu hii tukufu ndipo pale alipoulizwa Abu Sufyan mbele ya mtume, mbele ya mfalme wa Rum kuhusu mtume, moja ya kauli zake alisema, huwa fina dhu nasabin, huyu bwana, huyu Mtume Muhammad kwetu sisi ni mtu ambaye ana nasabu. Pia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikika siku moja akisema katika hadithi ambayo imesimuliwa na Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya kwamba amesema Mtume, kharajtu min nikah wa lam akhruj min sifah min ladun adama ila an waladani abi wa ummi, nimetokana mimi na ndoa na sikutokana na uchafu, Kutokea baba yangu Adam mpaka kuzaliwa kwangu na baba yangu na mama yangu. Na watu walikuwa pamoja na ushirikina na ujahili uliokuwepo wakati huo wakichunga sana ndoa, lakini mtume pia kwa bahati kubwa alitokana na ndoa, hakutokana na uovu wote kuzaliwa kwake. Na sharafu ya mfunguo sita ni kuwa ndani yake amezaliwa mtukufu, na vitu vingine hunasibika na utukufu kwa kukaliwa na watukufu. Nyakati nyingine hubahatika utukufu kwa kuingiwa na watukufu. Na mwezi wa mfunguo tisa, kwa kuwa alizaliwa mtukufu, hauachi kuwa na sharafu hiyo, kwa kuwa ndani yake, ndani ya siku ya Jumatatu mwezi 12, kama ambavyo maulama wengi wamefikiana kwa tarehe hiyo ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake cha Qur'an amemsifu sana Mtume na kumtaja kwa sifa njema. Amemsifu, laqad zaka Allahu ta'ala nabiyana tazkiyatan ma zakaha li ahadin min al-khalq. Mwenyezi Mungu amemtukuza na kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa ambazo hajapatapo wala hajapata kumsifu kiumbe yoyote miongoni mwa viumbe wa ulimwengu. Zakahu fi aqlihi faqal, Mwenyezi Mungu amemsifu Mtume katika akili yake, akamsifu kwa akili yake pale aliposema ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, hakupotea mwenzenu wala hakukosea, akimaanisha Mtume. Lakini vile vile katika suratu At-Takwir akasema wama sahibukum bimajnun, hakuwa mwenzenu huyu Muhammad kwamba ni mwenda wazimu. Allah kamsifu Mtume kwa akili yake. Zakahu fi basarihi, Mwenyezi Mungu akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uoni, kwa macho yake, pale aliposema ma zagha albasaru wa ma tagha, halikuhangaika jicho lake Mtume wala halikuchupa mipaka. Allah huyo huyo katika Qur'ani akamsifu Mtume, zakahu fi fuadihi, akasifu kifua chake aliposema ma kadhaba alfuadu ma raa, hakikudanganya kifua chake Mtume kwa kile ambacho kiliona. Akamsifu Mtume kwa kifua chake vile vile aliposema ma zakahu fi sadrihi kama qal alam nashrah laka sadrak, je, hatukukunjua kifua chako? Kasifu kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutia nuru ya Uislamu. Zakahu fi tuhri, Allah pia akamsifu Mtume kwa tohara yake, usafi wake pale aliposema wa wada'na anka wizrak, na tukaondosha mzigo wako. Zakahu fi muallimihi, akamsifu Mtume kwa mwalimu wake ambaye kamfundisha Mtume sallam, Jibril, ambaye ni mwalimu wa Mtume, pale alipomsifu Mwenyezi Mungu Jibril kwa kusema allamahu shadidul quwa. Jibril, Mtume kafundishwa, amefundishwa na mwenye nguvu. Akamsifu Jibril ambaye ni mwalimu wa Mtume kwa wingi wa nguvu zake. Zakahu fi sidqihi, Mwenyezi Mungu kamsifu Mtume kwa ukweli wake pale aliposema wama yantiqu anil hawa, hatamki lolote kwa matamanio yake, lolote anatamka Mtume sallam, in huwa illa wahyun yuha, haukuwa isipokuwa ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Ukweli wake, hakuzungumza kwa matamanio yake. Zakahu fi ilmihi, Mwenyezi Mungu pia kwenye Qur'ani hakuacha kumsifu Mtume kwa upole wake pale aliposema bil mu'minina raufur rahim, kwa waumini Mtume sallam ni mpole na mwenye huruma. Zakahu fi khulqihi, Mwenyezi Mungu kamsifu Mtume kwa tabia pale aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Tazama namna Allah alivyomsifu Mtume kwa sura mbalimbali za sifa ndani ya Qur'ani yake. Watu kudumu katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo lenye uzito wa hali ya juu. Kumsifu Mtume ni katika ibada. Kumsifu nani? Tumsifu kama si Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetufundisha ustaarabu, akatufundisha namna ya kutembea, namna ya kuishi, namna ya kufanya miamala mbalimbali ili tutupate nusra ya Allah siku ya siku. Tumsifu nani? Bali iwe ni kwa sifa ambazo Mtume yuko nazo, na iwe ni kwa mipaka, pasi na kuchanganyika au kuchanganya mambo ambayo yataleta shubha, na badala ya kupata radhi na kupata malipo kwa Allah tukapata nakama na madhambi. Watukufu wa Islam, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdul Uzza bin Abdul Muttalib, ambaye kwa jina lake la lakab akijulikana kwa jina la Abu Lahab, fi yaumi miladi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaat ilaihi aljariya, alikuja kwake mjakazi wake, wabasharathu biwiladati ibni akhihi, na huyu mjakazi akampa habari njema ami yake Mtume Abu Lahab ya kwamba kuna mtoto kazaliwa, mwana wa ndugu yake Abdullah bin Abdul Muttalib. Fafariha bidhalika farhan shadida, Abu Lahab akafurahi furaha iliyokubwa kwa kauli ile, kwa bishara ya kwamba ndugu yake kapata mwana wa kiume. La kwanza lilomfurahisha ni kwamba mtoto ni wa kiume, lakini jingine lilomfurahisha ni kwamba ndugu yake ataendelea kutajika katika ulimwengu kwa kuwa kazaa mwanamme, na tunajua mwanamme akizaa maana yake anaendelea kutajwa kwa sababu ndio mtiririko wa nasabu unavyokwenda. Mambo haya yakampa furaha Abu Lahab. Hakika Ibn Hajar rahmatullahi alayhi ametaja kwamba Suhail ya kwamba Al-Abbas amesema wakati alipokufa Abu Lahab, nimemuona katika usingizi baada ya mwaka kupita akiwa katika hali mbaya ya adhabu. Akasema Abu Lahab, sijapata raha yoyote baada ya kufa isipokuwa hakika napunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu. Akasema hayo ni kwa kuwa Mtume sallam alizaliwa Jumatatu, naye Abu Lahab alikuwa na mjakazi aitwaye Thuwaibatul Aslamia. Kwa sababu ya furaha yake ya kwamba ndugu yake kapata mtoto wa kiume, akamwachia huru mjakazi yule, na mjakazi yule ndiye ambaye katika historia tunamkuta ni mmoja katika watu waliomnyonyesha Mtume sallam, Thuwaibatul Aslamia. Kwa jambo hilo alilolifanya Abu Lahab, aliotwa bwana huyu ya kwamba anapata takhfifu ya adhabu siku ile ya Jumatatu ambayo ndio siku alizaliwa Mtume, kwa kuwa alimwacha huru mtumwa kwa furaha yake kwa Mtume. Ndio maana mmoja katika washairi akasema, idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawmi al-ithnain daiman yukhaffafu anhu lisururi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Ikiwa huyu kafiri ambaye tayari adhabu yake imeshatajwa hata katika Qur'an na ikaangamizwa mikono yake kwa kitendo cha kumkataa mtume wakati anaotangaza utume, ametangazwa ya kwamba katika moto ataishi milele. Imekuja ya kwamba kila siku ya Jumatatu, kila Jumatatu ikifika hupunguziwa adhabu kwa ile furaha yake tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi iweje kwa mja ambaye katika umri wake wote ataishi akiwa ana furaha na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Itakuwaje kwa mtu ambaye ana furaha kwa Mtume na akafa hali ya kuwa ni Muislamu mwenye tamko la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Fama dhannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Haqu lana an nahtafil wa an nafraha li rasulillahi fi yawmi maulidihi wa shahri maulidihi wa bihayatihi kamila. Watukufu wa Islam, sisi tuna haki zaidi, tunapaswa zaidi kuwa na furaha na kushereheka na kuadhimisha siku ambayo kazaliwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, katika siku ya kuzaliwa kwake, ndani ya mwezi aliozaliwa kwake na katika maisha yake yote. Watukufu wa Islam, linaweza kuja swali, je, Mtume mwenyewe aliwahi kushereheka kwa siku yake ya kuzaliwa? Lamma suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an siyami yaumi al-ithnain qal fihi wulidtu. Alipoulizwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake kuhusiana na kufunga kwake siku ya Jumatatu, tunajua sote tunafunga siku ya Jumatatu sunna. Alipoulizwa Mtume kwa nini anafunga Jumatatu, alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba hii ni siku ambayo nimezaliwa. Kwa hiyo Mtume anafurahika na kushereheka kwa kufanya ibada ya saumu. Hadithi hii inatuwekea mlango wa kuwa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahikia siku ya kuzaliwa kwake kwa saumu, kwa kufunga kila wiki ili kuadhimisha siku ile kwa neema kubwa aliyopewa. Na sisi pia tunapofunga siku hiyo tunakwenda sambamba na sunna hiyo ya Mtume. Kwa sababu hiyo, ikiwa ni hivyo, mtu akatokea kufanya jambo la kheri jingine lolote kwa kusherehekea au kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutakuwa na kosa, sharti tu iwe jambo hilo halijatoka katika misingi ya dini. Mathalan, iwe mtu kakusudia kila ikifika siku ya Jumatatu pamoja na kufunga, au awe ameamua kufanya jambo la kheri la kukusanya mayatima, akasema kila ikifika Jumatatu nakusanya mayatima, natoa sadaka na walisha. Au kila ikifika mfunguo sita kwa mnasabu wa kazaliwa Mtume ndani ya mwezi huo, anatoa pesa au anatoa sadaka au analisha mayatima. Ikiwa mtu kafanya jambo kama hilo ambalo Mtume kiuhalisia hakufanya kama hivyo, yeye alifunga Mtume sallam, mlango wa kufurahika kuzaliwa Mtume haujafungwa, bali jambo ambalo litakuwa linakwenda sambamba na misingi ya dini. Ikiwa utalifanya basi utapata kheri na thawabu, furaha ya kwamba umelifanya jambo lile taadhima kwa Mtume sallam, na furaha ya kwamba umefanya jambo la kheri. Watukufu wa Islam, katika hadithi iliyopokewa na Bibi Aisha akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, mwenye kuzua jambo katika mambo yetu, katika jambo hili ambalo halimo katika amri yetu, basi jambo hilo atarejeshwa mwenyewe. Ikiwa mtu atazusha jambo akalifanya halina msingi katika dini, jambo hilo litakuwa ni mardud, lenye kurejeshwa. Ibn Rajab akamaanisha akitafsiri hadithi hii akasema, yadullu ala anna kulla amalin laysa alayhi amru shari', inafahamisha hadithi hii kwamba kila jambo ambalo halina msingi wa kisheria fahuwa mardud, jambo hilo litarejeshwa, hata lipo mtu kwa jambo hilo. Wayadullu ala anna kulla amalin alayhi amruhu, kulla amalin alayhi amruhu fahuwa ghairu mardud. Ina upande wa pili pia hadithi ya kwamba ikiwa mtu atafanya jambo ambalo ni katika mambo ambayo yana mnasaba, yana vyanzo katika sheria, basi jambo hilo halitakuwa lenye kurejeshwa. Watukufu wa Islam, na Ibn Taymiyyah katika kutafsiri hadithi hii akasema, wa innama maqsuduhu man ahdatha fiha bid'atan tukhalifu ma qad sanna wa shar'a. Maksudio hadithi hii si mengine yoyote isipokuwa makusudio yake ni kwamba atakayezusha jambo jipya ambalo litakwenda kinyume na sunna ya Mtume na sheria ya Kiislamu, basi jambo hilo litarejeshwa. Ibn Hajar akasema katika Fathul Bari, katika kitabu Sharh ya Fathul Bari akasema, wa kullu ma lam yakun fi zamanihi yusamma bid'a, kila jambo ambalo halikuwepo katika zama ya Mtume basi jambo hilo huitwa bid'a, maana lenye kuzuka jipya. Walakin minha ma yakunu hasanan, lakini katika haya mambo ambayo hayakufanywa katika zama za Mtume yako mengine ni mazuri, ni mambo ya kheri. Wa minha, na miongoni mwayo, ma yakunu bikhilafi dhalika, ni ambayo yako kinyume na hivyo. Na kunyamaziwa jambo kuwa lisisemwe haina maana kwamba jambo hilo tayari lishakuwa haramu na halifai. Ndugu Waislamu, ndipo ukakuta watu kutokana na mnasaba wa hadithi hiyo huwa wanafanya mashindano ya Qur'ani ili kuhamasisha vijana kuhifadhi Qur'an, japokuwa utakuta jambo hilo halikufanyika zama za Mtume wala zama za masahaba wala katika zama za karibu na Mtume sallam, ila ni jambo lenye maslahi mapana katika dini na haliendi kinyume na misingi ya dini. Ndiyo maana watu kwa kuta wanalifanya na halina mushkili kabisa. Halikadhalika, ukifika mwezi wa mfunguo sita, waumini wa sehemu mbalimbali duniani huadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya maulidi, jambo ambalo ndani yake husomwa Qur'an, husomwa sira, historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutolewa mawaidha, Waislamu wakakumbushwa waliohudhuria pale juu ya dhamana zao na wajibu wao na majukumu yao katika dini, lakini pia watu wakapata sadaka. Yote haya yana msingi katika dini na ni jambo la kheri ikiwa wafanyaji wataepuka shubha na yale mambo yasiyotakikana katika hilo, ikiwa hawatachanganyika wanawake na wanaume na hawatafanya mambo ya haramu, na uharamu utakuja ikiwa watafanya mambo ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, wapo wanaofanya mambo kwa sura ya dini kama kuyaita maulid, lakini yakawa si maulid na hayana sura ya maulid, ngoma ambazo hazina mipaka, lakini wanawake wakachanganyika na wanaume, halafu wakawa ni kutukana dini yetu. Hilo litakuwa halina msingi kwa sababu ndani yake mmeingia uharamu. Kufanya hivyo halitaharamisha jambo kwa kuwa watu wamefanya uovu katika jambo. Hata tarawehi kuna watu wanakwenda kwa malengo mengine na wakafanya mengine, haitakuwa haramu tarawehi ambayo ni ibada kwa kuwa tu wametokea watu wamefanya uovu.
Tuwakataze watu uovu, tubakishe jambo safi ambalo litakuwa ndani yake lina utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Islam, uovu ukatazwe kama uovu, na uovu usituharamishie jambo ambalo wapo walio na ikhlas na walio na mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hulifanya kwa kutaka radhi za Allah kwa misingi yake na utaratibu wake ulio mzuri. Ee Mola wetu mtukufu, tupe ikhlasi katika amali zetu, tupe mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika midomo tu, bali kwa matendo yetu, kwa kumfuata kwa yale aliyokuja nayo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa rafa'na laka dhikrak. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdahu nasara 'abdahu wa a'azza jundahu hazama al-ahzaba wahdahu wa kadhaba ash-shaytan wahdahu. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, asingekuwa mtume na kutekeleza jukumu alilopewa, mimi na wewe katika ulimwengu tusingetajika namna tunavyotajika. Mimi na wewe tusingetulizana mahala hapa tulipo kwa utulivu wa namna hii ikiwa si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, moja katika ibada kubwa sana ni mja kushiriki kumswalia mtume kwa mara nyingi katika maisha yake, katika siku zake. Kadiri unavyokaa siku isikupite kuwa hujamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio ufunguo wa shida zako. Ikiwa una shida, kaa kitako, pamoja na kwamba unatekeleza faradhi na ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala, kaa kitako, halafu mswalie sana mtume sallam. Umuombe Mwenyezi Mungu akufungulie shida zako kwa sababu ya swala hiyo unayomswalia mtume. Ikiwa una maradhi, mswalie sana mtume sallallahu alaihi wasallam na istighfaru kwa wingi. Mwambie Mola wako ya kwamba ya Rabbi, namswalia mtukufu wa daraja, nifungulie mambo yangu haya. Na imethibiti ya kwamba dua yoyote itakayoombwa ikawa haijatanguliwa na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia mtume, na ikafungiwa na swala ya mtume na kumshukuru Mwenyezi Mungu, dua hiyo kukubaliwa kwake haikubaliwi. Na ndio maana tukiomba dua tunatanguliza kumswalia mtume swalla sallam, uzito wake ni huo. Kwa hiyo kupitia mtume mambo yetu ndiyo hufunguka, na mtume ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utampenda kipenzi chake na kumtaja sana, halafu kipenzi chake asikukumbuke na kukufanyia wepesi katika mambo yako? Na si hayo tu katika kumswalia mtume, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, hakika mtukufu wa daraja mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, man salla alayya salatan wahida, mwenye kunisalia mimi mara moja, sallallahu alayhi ashara salawat, Mwenyezi Mungu atamswalia, atamtakia rehma mtu huyo mara 10. Unamtakia rehma mtume mara moja, Mwenyezi Mungu mwenyewe anakutakia rehma mara 10. Faida kiasi gani? Na si hayo tu, kwa swala moja hiyo hiyo, wa huttat anhu asharu khatiyat, anafutiwa mtu huyo dhambi 10 kwa swala yake moja, kusema tu Allahumma salli wa sallim alayhi au sallallahu ala sayyidina Muhammad. Unapata Mwenyezi Mungu anakutaja na kutakia rehema mara 10, lakini pia unafutiwa dhambi 10. Na hayajesha, warufiat lahu 10 darajat, pia hunyanyuliwa mtu huyo daraja 10 kwa sala hiyo moja. Watu wamekusanyika, wamekaa, Walichokalia pale kwa ikhlasi zao nyoyoni mwao ni kusema sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ni neema kiasi gani, baraka kiasi gani, na rehema kiasi gani Mwenyezi Mungu humimina mahala hapo. Watukufu wa Islam, tujitahidi sana katika kumswalia Mtume sallam ili zinyanyuke daraja zetu, tufutiwe madhambi yetu na tupate wingi wa fadhila na thawabu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, mwezi wa mfunguo sita ndio unakaribia kuingia, na mwezi huu ndio ambao ameingia mtukufu wa daraja, rehma na amani ziwe juu yake. Ni wajibu wetu kuijua historia ya dini yetu, historia ya mtume wetu. Tuwafundishe vijana wetu sira ya kumtambua mtume wao, awajue nasabu yake, wajue masahaba zake. Kuwajua watu hao na kazi walioifanya, ndipo hujengeka mapenzi taratibu kwa vijana, na ndipo watakuwa na hamu hata ukiwaambia wamswalie mtume watakuwa na hamu ya kumswalia, na watu wawe na ikhlasi katika amali zao. Na wale ambao hukusanyika, wale ambao wana imani ya kwamba katika maulidi wanalipwa, wanapata thawabu kumswalia mtume, wachunge mipaka, wasichanganyike wanawake na wanaume katika hali ambayo itakuwa ni shubha, badala ya kupata thawabu na kheri wakapata maangamizo na madhambi. Wana ambao wana imani na wanafanya maulidi katika miezi kama hii wachunge, wasipige ngoma wakanasibu ya kwamba wanamswalia mtume, kumbe wanamtukana mtume. Watapata hasara na watapata machukizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumu Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na ikhlas na nia katika kumswalia mtume ili tufikie daraja za juu, tupate mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tupate nusura siku ya kiyama na tuondoke duniani hali ya kuwa ameturidhia. Wasallu ala alhabibi almustafa haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آله وأصحابه وسلم. وارض اللهم من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن أمير جامع القرآن حبيب الرحمن سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا، يا نعم المولى ويا نعم النصير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.